Klabu ya Mbao imeendelea kujifua katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, huku kocha wake Novatus Fulgence akikisifia kikosi chake kuwa kinazidi kuimarika. Akizungumza baada ya timu yake kushinda bao 1-0 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Gipco FC ambao ni mabingwa wa mkoa wa Geita, kocha amesema kuwa mchezo huo ni mwendelezo wa kuelekea katika mechi yao dhidi ya Mwadui Aprili 30 mwaka huu.
Mwalimu, timu yako imeendelea na mazoezi katika uwanja wa Nyamagana. Tumeangalia imecheza mechi za kirafiki kujipima nguvu, vijana wako wana perform vizuri, wanashinda mechi hizo za kirafiki. Kuelekea game ya Mwadui, nini tutarajie wadau wa soka, lakini kiufundi zaidi ndani ya uwanja, vijana unawaonaje?
Ya, mimi niseme tu mwendelezo ni mzuri, vijana wanaendelea kupokea, vijana wanaendelea kushika, lakini vijana wanaendelea kuyafanyia kazi yale ambayo tunawaelekeza. Lakini kikubwa sio matokeo, kikubwa ni kile ambacho wewe kama mwalimu unakiandaa kwa ajili ya game inayokuja. Game inayokuja ni ya ugenini. Mimi kama mwalimu wajibu wangu ni kutengeneza game plan kwa ajili ya mechi hiyo ya ugenini, lakini kitu kingine ni kuhakikisha kwamba wachezaji wangu wanapunguza makosa na kuwafanya wanafanya mazuri zaidi kwa ajili ya mechi inayokuja.
Tuliangalia game ya mwisho dhidi ya Majimaji mkisawazishwa dakika za nyongeza za lala salama kabisa, lakini wakati huo huo safu ya ushambuliaji kosa mabao ya wazi zaidi, ambacho unaweza ukawahakikishia wadau ambao kwamba mnaenda kuhakikisha kwamba mnapata ushindi dhidi ya Mwadui na kushuka daraja, nini tutegemee?
Ya, niseme tu kwamba kukosa magoli au kusawazishiwa magoli maana yake ni kwamba kuna makosa yanafanyika. Kwa hiyo wajibu wangu kama mwalimu ni kuyarekebisha. Tusikose magoli mengi, lakini wakati huo pia tusipoteze nafasi ambazo tunazipata, lakini tusiruhusu sisi kufunga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakati fulani mwalimu unatakiwa uvifanyie kazi, na hasa katika michezo hii ambayo inaelekea mwisho wa ligi, lakini wakati huo ni michezo ambayo ina ushindani mkubwa.
Unafikiria kwenye mechi ambazo mtasafiri tutegemee chochote kile?
Ya, sisi tunaenda kwa ajili ya ushindi, na ndio maana tunajiandaa, na ndio maana tunajaribu kupata vimechi vya kawaida kwa ajili ya kupata matokeo, lakini wakati huo pia kusahihisha makosa yetu ambayo tumefanya.
Umefanya mazoezi kwenye vilabu vidogo vidogo vya ligi ya mabingwa wa mikoa ambao wamefaulu kwenye ligi ya daraja la tatu kwenye mikoa zao, pengine hiyo inaweza kusaidia zaidi kwenye performance ya vijana kwenye ligi ya ushindani.
Ya, niseme tu kwamba viwango vya wachezaji havitofautiani sana, lakini huwezi kumlinganisha wa ligi kuu na yule wa daraja la tatu. Lakini ninachoweza kukisema ni kwamba wewe kama mwalimu hivi unawezaje kufanya mazoezi pekee na wachezaji wako peke yako? Kwa lazima kitu ulichokiandaa kwa ajili ya ushindani ukijaribisha kwa timu nyingine pinzani. Sasa haijalishi ni timu gani, kwa sababu sasa hivi huwezi kumpata wa ligi kuu mwenzio kucheza mechi ya kirafiki. Maana yake ni kwamba na yeye ana mipango yake. Huwezi kumpata timu ya daraja la pili kwa sababu sasa hivi wako mapumziko. Huwezi kupata timu ya daraja la kwanza kwa sababu sasa hivi wako mapumziko. Kwa hiyo timu hizi ambazo zinakwenda kwenye mashindano, maana yake ni kwamba ndizo zinazojiandaa. Kwa hiyo kwangu mimi kama mwalimu kupata kipimo kwa ajili ya hizo timu, naona ni jambo sahihi kabisa.
Tangu umeingia, mabadiliko unayaonaje ndani ya kikosi chako?
Ya, mimi naona mabadiliko yapo. Timu tunashambulia, tunacheza kwa haraka zaidi, uchangamfu upo katika uchezaji. Kwa hiyo naweza nikasema mabadiliko yapo na vijana wanaendelea kupokea.
Mbao inatarajia kuwafuata Mwadui mkoani Shinyanga ikiwa hadi sasa imevuna pointi 24 na kukaa nafasi ya 13, huku wapinzani wao wakiwa na alama 26 katika nafasi ya 11 baada ya mechi 25 kwa timu hizo.